Shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikwambie kitu kimoja ambacho kwa nini usipende kitu chochote hapa duniani tofauti na Mungu. Kwa nini Mungu alitukataza tusipende chochote kile hapa duniani zaidi ya Mungu? Lakini pia Mungu akawaruhusu wanaume wawapende tu wake zao, tu wake zao. Kwa nini? Mungu anapopenda anajitoa. Wanaume au mwanaume anapokupenda mwanamke anajitoa kwa ajili yako, na akishajitoa kwako haumii moyoni kwamba kwa nini nimempa mtu kitu fulani. Mwanamke anapokupenda anajenga kile kinyongo kwamba na yeye anataka apate malipo ya kile kitu alichokufanyia. Ndio maana wanawake walizuiliwa kupenda. Mwanamke anapokuonesha mapenzi na yeye anataka umlipe vile vile. Lakini mwanaume kama akishakupenda ana uwezo wa kukupa chochote wala asiumizwe na kile kitu. Ana uwezo wa kuhonga chochote na hata mkiachana anaweza asiumie kwa hicho kitu alichokupa. Ukiona mwanaume anaumia kwa vitu alivyohonga au alivyompa mtu, jua huyo hakuwa na mapenzi, alikuwa na tamaa tu ya mwili. Mapenzi ya Mungu yanatoa. Mapenzi ya Mungu ni kujitoa, kujiachilia na kuwa tayari kulipa gharama na kupata maumivu. Ndio maana Mungu alivyomtoa Yesu Kristu, alitoa kitu chake cha pekee kwa ajili watu wasamehewe dhambi. Yaani mapenzi unapoyaleta hapa duniani ukampenda mtu yeyote, ina maana utaumia tu. Matokeo yoyote ya watu waliopendana, matokeo yake yalikuja kuwa maumivu. Kwa sababu unapompenda mtu, jua unamfanyia wema, lakini unapomfanyia wema usitegemee kulipwa wema, usitegemee kulipwa, usitegemee. Sasa usipofanyiwa unahisi hapo umeonewa, lakini kumbe wewe hujui maana ya upendo. Mapenzi ni kuwa tayari kujiachilia na kuachilia moyo wako bila kuhitaji malipo. Mungu ndo maana akaupenda ulimwengu, ndo maana akasema mimi niliwachagua mimi. Niliwachagua mimi wala nyie hamkunichagua. Lakini Mungu akasemaje? Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa fikra zako zote, kwa akili yako yote. Ina maana kisiwepo kingine chochote cha kupendwa zaidi yake, kwa sababu uwe tayari kujitoa, uwe tayari kuumia, uwe tayari kuteseka, hata watu watake kukunyonga, lakini unasema mimi Bwana Yesu Kristo huyu nampenda. Hata kama watu wakupinge, watu wakukatae, watu watake kukuua, kama wakina Petro, mashambulizi yanakuwa mengi, wanapigwa gerezani. Kama wakina Yohana wanatupwa hadi wanakuja kuuawa. Kama wakina Petro wanapelekwa jela na gerezani. Lakini kama wakina Daniel bado anarushwa kwenye tundu la simba. Wakina Yusufu hadi wanatupwa gerezani, lakini akasema siwezi nikamwacha Mungu wangu nikafanya ukahaba. Hebu angalia hicho kitu. Wakina Meshaki, Abednego akasema siwezi nikamwasi Mungu wangu eti niabudu miungu, bora unitupe kwenye moto. Nikiwa na maana gani? Kuna gharama kubwa za kulipa katika kumtumikia na kumpenda Mungu, lakini pia kuna faida kubwa katika kumtumikia Mungu. Ndio maana Mungu akasemaje? Atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara mia hapa, kisha uzima wa milele. Akasema kuna watu wataacha watoto, wataacha familia, wataacha uzao, wataacha maisha yao, wataacha mashamba, lakini Mungu atawapa hivyo vyote na kisha atawapa uzima wa milele. Tena hivyo vitu sio watapata tu hivyo, watapata mara mia yake. Wakina Petro, ndio maana alivyojitoa kwa ajili ya Injili, akampa tu mtumbwi Yesu ili aanze kuzunguka, kuhubiri Injili, akaja akazidiwa na samaki. Hii inatupa picha halisi kwamba kumbe unapojitoa unapata mara mia. Ndio maana Petro baada ya kuacha kazi zake zote, au wanafunzi wake baada ya kuacha kazi zake zote, walikuja wakapewa ufalme wa usiokwisha wa mbinguni. Lakini mchukulie Petro akawekwa juu ya makanisa yote, kwa ndo baba wa makanisa.
Kumbe unapojitoa zaidi kwa Mungu unapata zaidi. Unapojitoa kidogo unapata kidogo. Unapomtumikia Mungu kwa moyo wako bila mashaka, thawabu yako ni kubwa sana hapa duniani na mbinguni. Watu wengi leo, acha kuogopa kukataliwa, acha kuogopa kuteswa, acha kuogopa. Lakini unakataliwa kwa jina la nani? Kama unamsimamia Yesu Kristo, you don't have to fear. Usiogope jambo lolote. Dunia hii inaendeshwa na watu ambao wako tayari kuumia kwa ajili ya kitu anachokipenda. Wewe unaumia kwa kitu gani? Ni mwanadamu unaumia kwa ajili yake? Mpenzi, ndugu, jamaa, marafiki, biashara, magonjwa, tatizo? Hapana, acha kuumiza kichwa kwa ajili ya hivyo vitu. Umiza kichwa kwa ajili ya Mungu, kwa sababu Mungu anasemaje? Wa kuogopwa ni Mungu tu na wa kupendwa ni Mungu tu. Kwa hiyo hayo yote yazingatie. Mapenzi yako namba moja yawe kwa Mungu na uoga wako namba moja uwe kwa Mungu. Shetani usimtaje kwenye akili yako, kwenye mdomo wako, kwenye fikra zako. Hofu ndiye shetani mwenyewe. Shetani hatokei kwa mwili ukamwona. Hata kama ni ndoto unaota kama vitu vya ajabu vinakuja, vile vitu ni vitu vinatengenezwa ili vitengeneze hofu kwako. Ukishatengeneza hofu ili wapate mlango wa kutokea. Hivyo vitu vikija vione ni kama mazombi tu ya kawaida, yaseme wewe hauniwezi kwa jina la Yesu Kristo, yatapotea na maisha yako yatazidi kustawi na kufanikiwa hapa duniani. Dunia inaendeshwa na wale watu wenye nguvu kubwa ya kukataa vitu kwenye imagination, kutengeneza picha. Usipotengeneza picha za maumivu hautaumia. Ukitengeneza picha za maumivu unaumia. Ukitengeneza picha ya uchawi unalogwa. Lakini usipojenga picha ya kulogwa hautorogwa. Ukijenga picha ya kuogopa watu, watu watakuumiza. Usipojenga picha ya kuumizwa hautaumia. Ni mara ngapi ulitaka kufanya jambo, ulipojenga imani litafanikiwa, likafanikiwa, lakini ulipojenga hofu lile jambo likaharibika. Kwa kumbe matokeo ya kupata ni kujenga imani, matokeo ya kukosa ni kujenga hofu. Leo umejua hii siri na kupa uhakika hutoteseka maisha yako yote. Acha kuogopa chochote hapa duniani, kitaanza kukuogopa na kukukimbia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Nawapenda sana. Mungu wa mbinguni anawapenda kuliko kitu chochote kile. Ndio maana akamtoa Yesu Kristo kwa ajili yako wewe uondolewe dhambi. Sasa leo anza kumpenda yeye, kumtumikia yeye, kumwabudu yeye, kumwamini yeye na kumwogopa yeye tu, Mungu wa mbinguni, kupitia jina la nani? La Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.